Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, yes. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, Januari tarehe 4 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukiangalia gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa, habari picha hapa inasema kwamba acha mtu aumie, Mkwasa Sven watambiana leo ndiyo mtamjua baba lao. Katika habari picha wapinzani wa jadi. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba kimenuka, Pogba Man United vuta ni kuvute. Naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba babu miaka 80 atinga kotini tuhuma kubaka mtoto wa miaka 13. JPM aona fursa mpya za ajira. Naam. Aha, tukiendelea anasema kwamba Kabendera atuma ujumbe mzito kutoka mahabusu. Kumradhi Vincent Bruno Minja. Hiyo utaipata hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Tuende katika la michezo, tukigeuza nyuma anasema kwamba Azam yapania kurejea vitani, ama zao ama zetu. Sven Mkwasa kila mmoja atamba kikosi chake kimejipanga kuondoka na ushindi katika mtanange huo. Na wapinzani wa jadi hao. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba watoto waliopotea Mbeya wakabidhiwa kwa wazazi wao. Ujumbe wa Kabendera kutoka gerezani. Habari utaipata katika ukurasa wa 4. Mtikiso duniani baada ya Marekani kumuua general wa ngazi ya juu Irani. Naam. NIDA kufanya kazi usiku na mchana. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania ili nasema kwamba upande wa michezo, mwisho wa ubishi. Ni mchezo wa 100 wa miamba hivyo kukutana ligi kuu bara. Hiyo ni Simba vs Yanga. Naam, Simba vs Yanga. Haya, watu wa kubeti. Tena gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba mwalimu ajinyonga hadi kufa kwa mgogoro na mkewe. TAKUKURU yachunguza vigogo NDC. JKCI yaokoa bilioni 28 kwa mwaka mmoja. Na JPM fugeni wanyamapori. Tukigeuza gazeti la Habari Leo kwa sasa nyuma inasema kwamba Diamond, Harmonize, Nandy watamba 2019. Watakaotoka kweli leo? Watatoka kweli leo? Ni mpambano wa Simba vs Yanga utakaopigwa kwa Mkapa. Kazi ipo. Naam, tukigeuza nyuma tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba kimataifa hizo, nasema kwamba dunia yatikiswa mauaji ya general wa Iran, ukurasa wa 3. NDC kuzalisha tani milioni 1 za mkaa bwawa la Rufiji. Naam. Mauaji ukatili wa tanda mwaka mpya ni baada ya mikoa ya Kilimanjaro, Kagera na Tabora kugubikwa na matukio ya kujinyonga, kujeruhi na mauaji. Naam. Mzimu wa mihuri kwa wenye viti waibuka tena. Twende gazeti la Mwananchi kwa sasa nyuma upande wa michezo ya burudani nasema kwamba wataweza kweli hawapi? Hao ni wapenzi wa, hao ni watu wananili hawa, hao wapenzi wa mchezo, hawa wapinzani hawa jadi hawa hapa. Na mechi ni siku ya leo. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa nasema kwamba Chadema yatabiri anguko la CCM, ukurasa wa 3. Mwisho wa tambo leo. Naam. JPM ana kazi nzito kushinda urais 2020. Wapinzani wake waongezeka. Nguvu mpya Chadema yaitisha CCM. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Polisi kuwasaka wanaotaka kujinyonga.
Askofu Bagonza, msilie, Mungu hayupo hapa. Taarifa unapata katika ukurasa wa 3. Baba wa kambo atuhumiwa kumuua mtoto. Tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, inasema kwamba mwisho wa tambo, mwisho wa tambo. Hiyo ni Simba vs Yanga vitani, SportPesa yatoa neno. SportPesa yatoa neno. Okay, Lipuli FC itaandika Alliance FC VPL. JKCI yawapa faraja wagonjwa wa moyo, yajipanga kutoa huduma bora zaidi. Okay, tukiangalia gazeti la Uhuru kwa sasa mbele hapa nasema kwamba siri za vuja, kukamatwa kigogo dawa za kulevya ni pamoja na kutuhumiwa kwa kuwa na mtandao mkubwa katika nchi tatu za Afrika jirani na Tanzania. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba Boban Haji watua Singida United. Boban Haji watua Singida United. Hii inasema ni derby ya heshima leo. Ni derby ya heshima leo, vita ya Kahata Moringa Kagere Sibomana. Na ni mambo ya wapenzi wananilii hawa wajadi hawa wapinzani wajadi leo wanakutana Simba na Yanga. Basi ndugu mpenzi Mtanzania, na kukaribisha sana kuweza kuendelea kutazama channel upendayo Ngosha TV kila siku asubuhi, na kuwa na kujuza yale yaliyojiri katika magazeti kurasa za mbele na za nyuma, na kutakia Jumamosi iliyo njema zaidi na kila laheri. Asante sana.